Hello Mtanzania, habari gani? Mimi naitwa Dickens Isaac Mkorongo. Leo ni zawadi, kesho ni sintofahamu, lakini jana ni historia. Kwa sababu ya hiyo basi, leo ni miongoni mwa siku hizo kubwa ambazo tumepewa kama zawadi. Miujiza Sports ipo nawe nyakati zote katika michezo, katika viwanja tofauti tofauti, na hapa leo tuko katika eneo la Army Basket Court. Ehe, eneo fulani hivi karibu na uwanja wa Taifa kushuhudia bonanza la Twalipo Basketball, na kutakuwa na mechi nyingi zaidi, lakini mechi kubwa ni kuhusiana na mechi ya Jeshi Stars, lakini pia Nyamunge Queens wakizichapa hapa katika fainali ambayo itakuwa inamtafuta nani mshindi wa kuondoka na kitita cha fedha taslimu za Kitanzania ambazo zimewekwa kama zawadi siku hii ya leo. Endelea kupatana nasi, endelea kupatana nami kuendelea kupata updates nyingi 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 sana. Mimi naitwa Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram kama Dickens_Mkolongo. Endelea kupatana nasi kwa ajili ya updates bomba na kabambe. Baki nasi bana.
Watu wamehamasika, wamekuja watu wengi na pia tumeenjoy.
Umuhimu wa bonanza hili ni vipi kama mchezaji kwako?
Umuhimu wa bonanza hili kama mchezaji ni kuleta wachezaji baina ya mchezaji mmoja kwa mchezaji wengine, pia kuimarisha ushirikiano kati yetu sisi kama timu na wachezaji, tuendelee kuamiana, kucheza pamoja kwa nidhamu moja.
Kwa majina naitwa Teresia Anthony Mroso, ni team manager wa Jeshi Star. Tumeandaa ili bonanza kwa madhumuni ya kudumisha upendo, ushirikiano na mahusiano mazuri baina ya jeshi na wananchi kwa ujumla. Mafanikio ambayo tunategemea kuyapata ni kuongeza viwango vya wachezaji wetu kupitia wachezaji kutoka timu mbalimbali.
Okay, sawa. Bonanza hili linahusisha pia wanajeshi na raia, pengine kwenye kutengeneza msingi mzuri wa mahusiano hususan kwenye michezo. Mwitikio wa wananchi umekuwaje, wa raia wa kawaida?
Mwitikio umekuwa mzuri kutokana na tulivyo upromote, kwa sababu kwa sasa hivi bado hii mechi ilikuwa tu ni ya utangulizi. Mechi yenyewe husika ndo tunaiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo uitikiaji utakuwa ni mzuri, kwa sababu wanachosubiria ni timu yenyewe husika.